Akasaini ofisini kwanza.
Endeleeni kwanza, tutakuja mimi.
Tena moja kwa moja.
Muingize ndani.
Eh? Ah, ndani hatuendi.
Haya, sawa.
Twende.
March, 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 march.
Mbele, heshima kulia, heshima toa.
Heshima kulia. Heshima toa. Heshima kulia. Heshima toa.
Mengine ofisi yote ya wazee wapewe, alafu wenyewe watashughulikia mashono.
Nitatamani hata mzee siku kumuona siku hiyo na mama amepiga hizo staff. Kwa hiyo nilikuwa naomba watu kadhaa ambao watashughulikia majora. Nyagabona pamoja na familia yako, najua na mambo mengi, but you can support one. Sawa? Nyagabona atasupport jora moja. Amina? La kijivu. Nani mwingine? Tunaweza kuungana watu wawili watatu, tunataka tusupport ili tuwe na vitu ambavyo ni uniform. Mwingine nani? Na watu wanaanza kuangalia chini, wanafanya maombi. Inaweza kuwa familia, ukasema mimi nitasupport pia jora moja. Ni roho tu ya kujitolea na sio utajiri. Ni unyenyekevu tu na kuguswa mbele za Mungu. Yes. Mungu, unaweza kufanya kitu. Au nimekushtukiza? Na wasubiri. Tunaweza kuungana watu wawili, watatu, wanne, tukasema tunaweza kupata jola. Sio lazima itoke hiyo hela leo. Tamanio langu ni kwamba tuwe na uniform. Na Yesu unaweza kumwambia mume wako mkasupport. Yes. Vizuri sana. Jina la shemeji nimelisahau. Muda mrefu. Yule pale. Sema mama, nimekaa muda mrefu nje ya Mpanda hapa mpaka nimeshasahau jina la mume wako. Nani? Ah, Mama Robert. Sawa? Sio lazima leo. Utaenda mwisho wa mwezi, unaweza kutoa kidogo, mwisho wa mwezi ujao kidogo, jua likawa limepatikana, sawa? Ni kujitoa tu kwa ajili ya kusupport hii kazi ya Mungu. Nyagabona, sijui kama unaandika hapo hivi. Mwingine ambaye anajitolea kusema kitu. Mdogo wangu Mjungu, naamini pia utatoa jola. Amina? Amina jamani. Naomba tuwe serious. Sijajua zile ahadi za kipindi kile nilipokuja kama zilitekelezwa, lakini this time we need to make a follow up. Mungu.
Nitatoa 50,000 mwezi wa 3 tarehe 20.
Amina. Atatoa 50,000 mwezi wa 3 tarehe. Tuandike vizuri, sawa? Nimesema ni kwa ajili ya kusapoti idara ya huduma za vijana hapa. Kwa hiyo Mjungu pamoja na Muliwe watasapoti pia jola moja, Nyagabona jola moja. Mama Tuti alikuwa nje, Mama Tuti sijui yuko wapi. Nimemwona Tuti amevaa uniform ya Adventure, ila kuna watoto wengine hawana uniform. Tufanye kitu shemeji yangu. Sawa, sijui kama amekubali. Mama Munge naye pia utasupport pamoja na engineer. Haleluya. Mama Munge, tikisa kichwa kama umekubaliana na mimi. Haleluya. Amekubali. Amenyosha kabisa mkono. Na watafutieni baraka, Mungu atawabariki zaidi. Atawabariki zaidi na mmeshabarikiwa. Mzee Chia sina kama yupo. Mzee Chia, mzee wetu anajitoa sana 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 kwa ajili ya kusapoti vijana. Mzee Chia uko mahala fulani? Mzee Chia. Basi tumuombe Mzee Chia pia tusapoti jola moja. Amina. Familia Mr. Mrs. Renatus mzuri kwao wako wapi? Au ndo wewe? Renatus ndo wewe? Haonekani. Basi tunaomba hawa watu kwa kweli mtusapoti. Veronica Isaac. Vero yuko wapi? Yupo wapi? Veronica sinasikia yuko da au hajamia da. Lakini tutaongea naye atatusapoti. Na wengine kadri Mungu atakavyokuwa anakugusa. Kaka wa mbali sijakusema, lakini I hope unaweza kutusupport kwa chochote. Upo wewe, yupo Renata. Mzee wa Mbulu. Kila mtu ajisikie kusupport. Mama Chacha, sio Chacha huyu, Chacha Jose. Mnaweza kusupport. Mwasomola pamoja na Bahati mnaweza pia kusupport.
Kwa hiyo tunaomba mtakapoonwa, hata kama sijakutaja hapa, we need your support. Sadoki pamoja na shemeji mnaweza kufanya pia kitu. Jamaa yangu pia mnaweza kufanya kitu. Amina. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Tuihamishe kanisa, tuhamishe idara ya huduma za vijana ili ya kwamba kanisa la Mungu liendelee kuwa moto moto. Asubuhi ya leo tunakwenda kupata neno fupi ili ratiba nyingine iendelee kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 11, na neno letu tunaweza kulipa kichwa, ondoeni jiwe. Tufumbe macho tuombe. Mungu wetu mwema, wakati umefika, zungumza nasi kupitia katika neno hili, kwa jina la Yesu, amina. Yohana sura ya 11 ni mwendelezo wa Yohana sura ya 10. Naamini ndio maana fungu linaanza kwa basi kama sehemu ya kiunganishi pale hivi. Yohana sura ya 11 ni kisa kinachosikitisha. Mzee Sanane, nimefurahi kukuona. Nitakuwa nasamea nikimwona mtu nitakuwa na mtaji. Unaweza kusupport. You can support. Ni kisa kinachoanza kwa masikitiko lakini kinaenda kuisha kwa ushindi mkubwa. Haleluya. Kisa hiki watu wote tunakifahamu. Wanenaji wote mashuhuri wamezungumza habari ya kisa hiki. Mimi ni nani nisizungumze habari za Yohana sura ya 11? Liondoeni jiwe. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Wanasema mtu mmoja alikuwa hawezi, na huyu mtu alikuwa anaitwa Lazaro wa Bethania. Huyu alikuwa na dada wawili, mmoja akiitwa Martha, mwingine akiitwa Mariamu. Na huyu Mariamu, Biblia inasema habari zake kwamba ndiye yule Mariamu aliyepeleka Mariamu kwa Bwana Yesu, akampaka Mariamu, naye akafuta miguu kwa nywele zake. Wanasema huyu ndiye ambaye kakake Lazaro alikuwa hawezi. Familia hii inayopatikana katika kijiji cha Bethania ilikuwa na uhusiano wa karibu sana na Yesu. Ni watu waliokuwa na mahusiano ya karibu. Mama dadaye, nimefurahi kukuona ukiwa katika uniform. Yuko wapi kakaangu? Jamani, mtanisamee, mtakuwa wale mnao rekodi, sijui mtafanyaje mzee Chieftain. Maana nikiona hivi nakuwa surprise. Familia hii iliyokuwa katika Bethania, wakati Yesu anafanya ziara ya kwanza kutoka Yeriko akielekea Bethania, amechoka na wanafunzi wake. Hii familia ndiyo iliyompokea Yesu kwa mara ya kwanza Bethania. Yesu alipata pumziko katika dari ya nyumba hii. Yesu alipata maji na chakula katika dari ya nyumba hii. Martha, dada aliyekuwa anashughulika sana jikoni kuhakikisha kwamba wageni wanakuwa katika hali ya furaha na amani. Mariamu muda mwingi alitumia kukaa miguuni kwa Yesu. Mrs. Musa, na nyie mnaweza kufanya kitu. Familia hii yenye wadada wawili na kaka mmoja, na kuachia homework utafute wazazi wao wako wapi. Wewe ni mtu mzima, inawezekana ukaelewa. Walikuwa ni watu wa karibu sana na Yesu. Na wanasema Yesu alijisikia furaha na amani kukaa katika hii familia. Kanisa, na sisi tuboreshe familia zetu. Wageni wajisikie furaha.
Kuna familia unaenda umepanga nitakaa wiki moja, lakini unafika tu usiku unaambia kesho naondoka. Because there is no peace. Kuna familia unaenda ulitamani uondoke kesho, lakini unatamani kuongeza siku. Jinsi wanavyokukarimu. You feel it. Ndio ilikuwa hii familia ya hawa watu. Walikuwa wanafanya kazi gani? Mchungaji atatuambia. Walikuwa ni wakulima, ni wafanyabiashara, lakini wanasema walikuwa ni watu waliojawa na ukarimu, ambao mpaka wanakuwa na urafiki wa karibu kabisa na Yesu. Wanasema siku moja kaka yao aliugua ugonjwa mbaya uliotishia maisha yake. Na hii familia walikuwa wameona mambo makubwa ya Yesu. Hawakuwa na chaguo lingine. Baada ya kuona kwamba ndugu yao anaumwa, hawa dada wawili wanasema walituma mjumbe kwenda kwa Yesu. Hawakuwa na maneno mengi, maneno manne. Bwana, yeye umpendaye hawezi. Wale tuliosoma simu za maandishi utakumbuka kulikuwa na gharama ya maneno 10 ya kwanza. Na hawa watu kama walikuwa wamesomea mambo ya Telegram, walifupisha message. The message was very short but very clear. Bwana, yeye umpendaye hawezi. Peleka ujumbe kwa Yesu. Haleluya. Na mjumbe aliondoka. Moyoni mwake amebeba ujumbe. Bwana, yeye umpendaye hawezi. Bwana, yeye umpendaye hawezi. That was the message. Anasema mjumbe akafika kwa Yesu, akaufikisha ujumbe kama ulivyo kanisa. Lakini Yesu alipopokea ujumbe, hili lilikuwa ni jibu. Yesu aliposikia akasema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Maneno gani ya faraja kwa mjumbe? Bwana, yeye umpendaye hawezi. Alafu sauti kutoka katika kinywa cha mwanaume mwenye mamlaka hapa duniani na huko mbinguni, anasema ugonjwa huo sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Adamu atukuzwe kwa huo. Mjumbe akageuka moyoni mwake anena na ujumbe wa pili, ugonjwa huo sio wa mauti. Wanapofika pale, wale kina dada wanapomwona mjumbe anakuja bila Yesu, hali ya mgonjwa inazidi kutisha. Wanafanya maombi, wanaamini Yesu ni rafiki yao wa karibu. Mjumbe anapofika anawaambia, Yesu amesema ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Lakini wakati wanaendelea, kisa chetu kinasema Lazaro alifariki. Ilikuwa kinyume kabisa na matarajio yao. Tumaini lao lilipotea. Kwa nini Yesu? Why? Kwa nini ukuja? Kaka yetu mpendwa amepotea. Umetuambia ugonjwa huu si wa mauti, lakini Lazaro amekufa.
Kilio kilikuwa ni kikubwa. Watu wengi walikusanyika katika kuifariji familia. Oh, watu walilia. Na wanasema kipindi kile kwa tamaduni za kipindi kile kulikuwa mpaka na waombolezaji wa kukodiwa. Wakaanza zile kamati kwa ajili ya maandalizi ya mazishi. Wakakodi watu. Watu walilia, Lazaro, Lazaro umeenda. Rafiki yako yuko wapi? Tumetuma taarifa kwa Yesu, mbona hajali? Ndugu zangu, wakati fulani sisi tunapitia katika nyakati ngumu. Kuna wakati tunatamani kabisa kuona Yesu akisema jambo, lakini unachosikia ni ukimya mzito. Kuna wakati unalia. Kuna wakati kiongozi wa kanisa analia, Yesu, kwa nini usifanye jambo kwa kanisa hili? But what you hear is just only silence. Je, ni kweli Yesu hajali? Je, ni kweli Yesu hasikii? Kuna wakati kijana fulani anaumia, lakini anachokipata ni ukimya mzito. Yesu anajali sana. Hata katikati ya ukimya bado anajali. Bado anajali. Kuna jambo inawezekana umelilia sana, bado anajali. Na anajua sana yaliyo mema ambayo sisi tunahitaji. Unaweza kuona unalilia pilau, kumbe kwa Yesu sio hitaji. Bwana nipe usafiri, kwa Yesu sio hitaji. Yesu anatupatia mahitaji yetu halisia. Anatupatia zile needs na sio wants. Ndugu zangu, hii familia ilikata tamaa. Amepata taarifa huyu bwana mkubwa, siku ya kwanza, siku ya pili ametulia. Hata wanafunzi wake walikuwa wanashangaa, huyu mtu ana namna gani? Au na sisi tumekosea sana kumfuata huyu jamaa. Aliwahi kuletewa habari za Yohana Mbatizaji kwamba yuko katika hatari, na alikaa kimya. Yohana akafa. Ameletewa habari za Lazaro ya kwamba hawezi, he has delayed for 2 days. Kulikuwa na mgogoro mkubwa hata kwa wanafunzi. Baada ya siku ya pili anawaambia, twendeni Yudea. Nasema katika fungu letu la 7, kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, na unakwenda tena huko? Kisa kinachoendelea hapo unakifahamu. Lakini mwisho wanafunzi pamoja na Yesu waliondoka. Na Yesu akaambia habari za Lazaro ya kwamba jamaa amekwisha kulala. Wanza unaenda kumwamsha? Akawafafanulia, the man is dead. Lazaro amekufa. Yaani uliletewa taarifa mzee Chia, na umedelay kwa siku mbili, alafu nasema twende, na amekufa. Ndugu zangu, basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini. Yapata siku ngapi? Siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadri ya maili 2 hivi. Watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Taarifa za siri siri ziliondoka. Taarifa za siri siri ziliondoka zikamfikia Martha. Mwalimu amekuja.
Na unajua Yesu alipoenda Bethania hakwenda moja kwa moja katika msiba. Soma katika Desire of Ages, wale maadui wa Yesu walikuwa wanatafuta kumkamata na kumuua, walikuwa pia wako pale msibani. Kwa hakutaka kujidhihirisha kwamba yupo. Taarifa zilienda kimya kimya zikamfikia Maria Martha ya kwamba yupo, ameshafika. Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, dada huyu ambaye moyo wake ni mzito, umejawa na majonzi, aliondoka akaenda kumlaki. Mariamu akupewa kwanza taarifa. Martha anapokutana na Yesu, ujumbe wake ni mmoja: Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Yesu akiwepo katika familia yako, Yesu akiwepo katika kanisa lako, Yesu akiwepo katika idara yako, kuna uhai wa kudumu. Hata kama utapitia magumu na changamoto za kutisha, but if Jesus is there, una uhakika wa uhai. Kama sio wa leo, ni katika uzima ujao. Martha anasema kama Yesu ungekuwepo hapa, hakika ndugu yangu asingekufa. Usimwache Yesu katika maisha yako. Ukifa kimwili, bado utakuja kuishi. Hata kama kuna magumu mazito kiasi gani tunayapitia, hebu tumng'ang'anie Yesu abaki katika familia zetu. Mzee Matonya naye anaweza kusema kitu kwa ajili ya idara ya huduma za vijana, huyu mzee wetu wa kanisa wa muda mrefu, Elda. Martha anasema, Bwana, kama ungelikuwapo hapa, ndugu yangu hangelikufa. Ipo nguvu katika damu ya Yesu. There is power in the blood of Jesus. Ndio wimbo wetu huwa tunaimba katika wimbo namba 144 kutoka katika vile vitabu. Iko nguvu katika damu ya Yesu. Jamani, tumekuwa tunapitia mambo magumu sana kwa sababu ya imani yetu kwa Yesu. Wengine tunamchukua tu kama Nabii Elia, wengine tunamchukua tu kama Mtume Mwamposa hivi. Is more than that. Anaweza kuruhusu ukapita katika changamoto, lakini ukiwa naye there is hope, ipo tumaini. Nini kinamshinda Yesu? Ni vyote katika vyote. Una kiu, yeye ni maji ya uzima. Una njaa, yeye ni mkate wa uzima. Uko porini, ni simba wa Yuda. Uko darasani, ni master, ni rabi. Uko kwenye mambo ya uongozi, is the King of Kings. Sisi tu tuna wakati fulani tunashindwa kumwelewa Yesu. Tunachoka sana maana hatujamtambua vizuri Yesu. Tunasikitika sana maana hatujamtambua vizuri Yesu. Tunaumia, tunalalamika. We don't know who is Jesus. Ila ukimtambua utasema kama Martha, kama ungalikuwapo ndugu yangu asingalikufa. Nani anakuhangaisha? Ambaye akikugusa wewe amemgusa Yesu. Wewe ni mboni ya jicho lake, ni uzao mtakatifu, ukuhani wa kifalme. Do you know your position? Lakini tumekuwa ni watu wa kunung'unika, kulalamika. Tata, kunung'unika, kulalamika, mpaka Yesu anashangaa, watoto wangu mbona hawafahamu? Kisa chetu kinaendelea hapo. Martha baada ya kuwa na majibishano ya muda mrefu na Yesu, Mariamu pia alipewa taarifa. Mariamu pia akapenyezewa taarifa mkwe.
Ya kwamba Yesu yupo na dada yako yuko kule. Mariamu alikuwa na haraka zaidi. Aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji cha Bethania. Angalia mwendo. Lakini alikuwa karibu pale pale alipomlaki Martha. Wale Wayahudi waliokuwepo na Mariamu nyumbani wakimfariji walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Mariamu alipofika pale alipokuwepo Yesu na kumwona, Mariamu alianguka miguuni pake Yesu. Yaani Mariamu ukiangalia maisha yake na historia yake, muda wote alitamani kuwa miguuni kwa Yesu. Na hapa anafika anaanguka miguuni kwake Yesu. Kamwambia, Bwana, kama ungelikuwa hapa ndugu yangu hangalikufa. The same message. Hii familia ilikuwa inamjua Yesu. Haleluya. Ilikuwa imeonja na kuexperience nguvu za Yesu, ya kwamba akiwepo Yesu hakuna linaloshindikana. Vijana, tumwamini Yesu. Nyie ndio kanisa la leo na kesho. Kanisa liwathamini sana hiki kizazi kilichopo hapa. Maana hawa ndio wanaenda kulimultiply kanisa. Kina mzee wa Mburu sijui kama bado mnaendelea kuzaa. Nadhani nimeshasitisha. Kwa hiyo mkitoka mnatoka kama mlivyo. Lakini hawa ndio tunatarajia tuletee washiriki wengine watano kupitia uzazi, 7, 6, wawili. Tulithamini hili kanisa. Tulipe support hili kanisa. Tunatumia hela kubwa sana kwenda kwa nje, lakini hawa huwa tunawaacha sana. Wanakuja na mahitaji hatuyajali. Na huku hili ndio kanisa. Tutumie nguvu kubwa sana kuwafanya hawa watu wabaki ndani ya kanisa. Tuonyeshe kwamba tunawapenda, tunawajali, tunashare masikitiko yao. Hawa ni wa thamani sana. Na kama tungekuwa na uwezo kanisa la Mpanda, tungekuwa tunaweka budget kubwa kwa ajili ya watoto wetu. But you spend a lot of money kwa ajili ya watu wengine. Alafu hawa ambao wako ndani, we don't care much about them. Wanakaaje hatujali. Wanavaaje uniform hatujali. Wana program gani we don't care. Lakini tukiwa na effort makanyagio milioni 5 zinaenda. Hawa kituomba milioni 1, we don't have money. Budget ni ngumu sana sasa. Tunaenda wapi? Let us support our people. Hawa tuwajenge wawe Waadventista wazuri, watalikuza na kulijaza hili kanisa. Haleluya. Tuhamasishe walete wengine ndani. Martha anasema, Bwana, kama ungelikuwapo hapa ndugu yangu angelikufa. Kisa kinaendelea. Yesu anaambatana hawa watu, anatamani kwenda kuliona kaburi. Naambia amemweka wapi? Anamwambia Bwana, njoo utazame. Yesu alilia machozi. Yesu alilia machozi. Kuna wakati fulani unaweza kudhani pantaleo mzigo umeubeba mwenyewe, lakini Yesu anabeba pamoja naye kaka Dani. Yesu alipoiona hii familia, hawa akina dada, anaona waombolezaji, anaona Wayahudi wanavyolia Nyagabona. The Bible says that Jesus wept. Wanasema ndo fungu dogo, fungu fupi kuliko mafungu yote katika Biblia ya King James Version. Yesu akalia machozi. Pastor, Yesu anatambua mzigo wako my brother. Anafahamu jukumu ulilonalo. Jitie nguvu, maana hauko peke yako. Kanisa ni lake hili. Mkabidhi na atakupunguzia mzigo. Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Mtaani kwetu watu wafahamu kwamba Yesu anatupenda.
Na tuambia kwamba Mungu ananipenda, Yesu ananipenda. Lakini kila siku sisi ni wakunungunika. Unatoka nyumba hii unaenda nyumba nyingine, unatoka mlango unaenda mlango mwingine, kuonyesha tu kwamba mimi Mungu anipendi. Angalia matatizo haya, angalia magonjwa, angalia uchumi wangu, angalia watoto. Kunungunika nungunika maana yake kwamba Yesu hakupendi, Yesu amekuacha. Let us be strong. Wayahudi wanasema angalia jinsi alivyompenda Lazaro. Wengine wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Walikuwepo watu wa upande mwingine, mzee Sanani. Wengine wanasema angalieni alivyompenda, lakini wengine wanakebei. Yesu ali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Haleluya. Kabla tujaendelea, Isaya, tuimbe tena ule wimbo wetu. There is power in the blood of Jesus. Nimefurahi kuona Emmanuel, tunampiga kinanda mwingine, nilikuwa simfahamu kabisa, nitafahamu baadaye jina lake. But the boy is good. There is power in the blood of Jesus. Isaya, please. Kama unaweza kuimba, imba. Walio na mic mnaweza kuziwasha mwashi, unaweza kuimba wimbo. La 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 la.
Wimbo namba 141 katika vitabu vikubwa, 144 kitabu kikubwa.
Unaweza kuchukua mic tukimbie kwa ajili ya kuweka
Wimbo namba 144 kitabu kikubwa.
Je, wahitaji kuwekwa huru? Kuna nguvu katika damu. Je, wataka kuishinda dhambi? Kuna nguvu kwenye damu. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kwenye damu yake Yesu. Wataka kuwa huru na dhambi, kuna nguvu katika damu. Njoo Kalvari ukaoshwe dhambi, kuna nguvu kwenye damu. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kwenye damu yake Yesu. Je, wahitaji kumtumikia? Kuna nguvu katika damu. Siku zote wataka kumsifu. Kuna nguvu kwenye damu. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kwenye damu yake Yesu. Kanisa, Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sana, maana amekuwa maiti for 4 days, siku 4. Tuondoe mawe kwa vijana wetu. Leo tunawasajili na kuingiza vijana tena katika vyama. Tuondoe mawe. Yawezekana ni kweli wananuka. Kazi yetu ni kuondoa mawe, then watakutana na Yesu. Tuwasupport hata kama wananuka. Wengine ni kweli wamekuwa na harufu mbaya, ni kweli wengine tumekuwa na harufu mbaya, lakini Yesu yupo kaburini na anasema ondoweni jiwe. Tusiweke vikwazo vingi kwa hiki kizazi jamani. Tukilinde hiki kizazi. Shetani ameweka bajeti kubwa kushughulika na hii generation Z. Na sisi kanisa lazima tu invest to protect them. Na Yesu anasema liondoeni jiwe. Tuache vikwazo vingi. Mzee Soro, kuna wengine tunasahau kwamba na sisi tulikuwa vijana. Sometimes tunasahau kwamba na mimi nilipitia ujana. Na kuna wakati unajisahau sana, wakati wa ujana wangu Bwana. Tuwasaidie hawa watu. Let us mentor them ili walione kwamba kanisa ni sehemu sahihi ya kukimbilia. Waone kwamba ni raha, ni furaha kuja kukaa miguuni kwa Yesu. Liondoeni jiwe. Hata kama hawa watoto wa Bwana wananuka, lakini bado Yesu yuko karibu na kaburi lao. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazarus, Lazaro, njoo huku nje. Haleluya. Ninaona kundi kubwa la vijana bado wamekaa huku. Ni wakati wa kuja huku. Haleluya. Ninaona kundi kubwa la watu wazima ambao wanaweza kuwa mentors, washauri, kwa support vijana, bado wako huko. Yesu anaita kwa sauti kuu, Wambari, Sanane, njoo huku wasaidie hawa watu wa Bwana. Na mimi mjungu natoa wito, kama bado hujajiunga na hili kundi ambalo mama Elia dadaye yupo, simama dada, shemeji yangu, ambalo mama Robert yupo, ambao familia ya Peter Machongo yeye na mke wake wapo, njoo upewe fomu ujiunge, because this is the time. Huwa tuailishi hili zoezi. Wakati mnakuja kupewa fomu, nimemwona Rose ameshaingia. Rose, come you bless these people. Tunapotoa fomu, Rose atakuwa anaimba na Emmanuel Matias, sijui ndo utampigia kinanda au ni Dodogwa, sijajua, but I think you can pray for her. Anapoimba, fanya maamuzi kwamba na mimi naomba fomu. Mama mzee wa kanisa, au zimeisha? Wanakuja, watapewa. Wewe Hisi moyo wako bado uko kwa vijana, una umri wa ujana, this is the time. Njoo ujiunge na hili kundi. Unaona mtoto wako amekaa huko, msukume. Manuel Matias, yule binti anatoka kwenye familia yako bado amekaa pale na Mwasomola. Push her. Mwambie nenda. Mwasomola njoo. Unaweza kuchukua mic nyingine hapo hivi. Ninawasubiri ili tuwape fomu. Yesu akalia, Lazaro njoo huku nje. Na mimi nawaita njooni. Rose karibu. Rose ni Swahili mhitimu jamani. Amina. Amemaliza kozi kubwa, tunataka tumuingize sasa pige ya pili Master Guide. Sasa mchezi yuko wapi? Naomba zani sasa baba. Mama hitimu, Mama Jaida. Haleluya. Rose karibu. Wakati anaimba, Mama Munge uko nje, njoo chukue fomu. Shughulika na mambo ya vijana. Useme mimi nitakaaje chama kimoja na kina Brian na kina Benedict? Njoo, bora mimi niko na kina Joshua mle.
Bwana ni mwema wakati wote.
Anacheka.
Ni wako Bwana, ninasikia unaponena nami, lakini kweli nataka kwako nizidi kusogea. Bwana vuta nije nisogee pa damu ya thamani.
Pasta, ukija huku mbele na wewe kuwapokea hawa vijana wanaojiunga wapya. Mchungaji wetu wa mtaa utakuwa umetubariki sana ukija huku mbele.
Bwana vuta nije nisogee
Hata kama ni mmoja, Silanda, sijui kama ulishajitoa.
kwa damu ya thamani.
Ni wakati wa kuja tena. Ni mianzo mipya tunaposajili. Njoo.
Niweke sasa nikatumike kwa nguvu ya neema
Njoo, mchungaji akupe mkono.
uyapendayo nami
Njoo ujiunge na mambo ya vijana.
nizidi kukuandama. Bwana vuta
Njoo. Hata kama ni peke yako.
nisogee
Just march.
kwako mtini. Bwana vuta nije nisogee kwa damu ya thamani.
Njoo.
Nina furaha tele kila saa nizungumzapo nawe, ninanena kama kwa rafiki, nikipiga magoti.
Njoo. Mama Tuti, saidia kuwaleta huku. Binti Ntarwira, njoo. Wito ujirudie huu.
Bwana vuta nije nisogee sana kwako mtini.
Kama huyu mzee anatembea alafu wewe umekaa, njoo wasapoti vijana, njoo wape uzoefu.
Bwana vuta nije nisogee
Tunahitaji walimu wa kuwasaidia vijana, tunahitaji washauri.
kwa damu ya thamani.
Njoo. Asante. Ninapoita kina Mwasomola, tunahitaji kupata walimu, watu watakao kuwa na madarasa madogo madogo ya kuwafundisha, kuwaelekeza na kushare uzoefu wa maisha na hawa watoto. Ndio maana tunahitaji timu kubwa. Tunao vijana mabarozi Miaka 21 kuendelea, vijana wakubwa, mabalozi miaka 16 kuendelea mpaka 20, na tunahitaji watu wazima wanaoweza kurithisha imani kwa watoto wetu. Mama Joshua, njoo, utaelekezwa namna ya kushughulika na hao vijana. Tunahitaji watu wazima wanaoweza kurithisha imani kwa watoto wetu. Tunahitaji support. Na kama una mtoto wa kuanzia miaka 4 mpaka 30, huyo kwa umri ni kijana, mlete. Oh kanisa, tuko tayari kwenda nyumba kwa nyumba, ila hatutaki kwenda ndani ya kanisa kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu. Njoo Mama Tuti, njoo. Tunahitaji uzoefu wako. Tuwafundishe watoto wetu namna ya kuwa mabinti wazuri wa Kristo. Tunawasema ila tuwafundishi. Njoo. This is the time. Wambali huyu aliyekaa mbele yako unahisi ana miaka 4 na zaidi, mlete. Dada hapo umemshikilia kijana huyo, mlete. Au huyo tena ameshavaa uniform, nimemwona kwenye gwaride. Leteni watoto miguuni kwa Yesu. Tulete vijana wetu. Yesu anaita, toka, njoo huku nje.
Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake kuu, wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, zaidi nifahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili.
Naambiwa hata wale ambao mmevaa uniform, njooni wote sasa mchukue fomu. Hata kama uko katika uniform, njooni kwa vyama vyenu, vijana wakubwa, wengine wazigae huko kwa adventurer. Njooni katika idara ya huduma za vijana.
Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu. Zaidi, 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 zaidi
Nasikitika kuona vijana wamekaa. Nasikitika kuona vijana wamekaa. Nasikitika.
nifahamu Yesu,
Sijajua kikwazo chako ni nini. Ni kwamba unaruka sana kuliko wengine.
upendo wake, wokovu wake kamili.
Yesu yuko tayari.
Nataka tena zaidi, daima kupambanua mapenzi yake nifanye
Hussein. Hussein. Anaitwa Hussein, anaitwa nani? Simama uje uchukue fomu. Beni, Mungu akubariki sana. Beni, Mungu akubariki sana. Nimefurahi kukuona.
Zaidi, zaidi, zaidi nifahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili.
Gideon Sanane, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana Gideon, nakuona.
Nataka nikae
Barikiwe sana.
Mimi historia yangu Mama Sanani katika idara ya huduma za vijana, Pastor Chengula saizi ni mkurugenzi wa nini? Wakili chapaji na mawasiliano. Nikiwa nasali kanisa la Forest Mbeya, nikihudumu kama mzee wa kanisa, huyo ndiye wa kwanza kunihamasisha Masilingi, ingia kwenye huduma ya vijana. Na tangu wakati huo na watangazia, sijawahi kujuta. Sijawahi kujuta. Idara ya huduma za vijana inalifundisha kanisa, historia ya kanisa, urithi wa kanisa yamewekwa katika idara ya huduma za vijana. Uongozi ndani ya kanisa yamewekwa katika idara ya huduma za vijana. Ni idara ambayo inaenda kuzifundisha tunu za kanisa kwa vijana pamoja na kanisa. Usidhani ya kwamba umechelewa sana mbali. Nakumbuka kipindi fulani dada Nenata Pemba alijitoa kusoma kozi ya Master Guide. I remember it. Nawe pia ulikuwa ni miongoni mwa watu waliojitoa kimya kimya. Bado kuna muda. Naomba nipite hapa mbele. Wakati tunaimba nyimbo za vijana, nilimwona mama yangu hapa, alikuwa anaimba vizuri. Nikali sina dada, mama. Nyuma yangu mbali, nani anaitwa mama nani? Nyuma yako mbali hapo. Mama Happy Nyenjwa. Alikuwa anaimba ule wimbo wa vijana wakubwa. Oh, nilikuwa namtazama nasema, oh, hazina hii. Njoo share uzoefu. Namna gani vijana wa kike watengeneze ngozi zao kwa kutumia vitu rahisi. Namna gani watengeneze nywele zao. Namna gani ya kujitunza, namna gani ya kuandaa vijana kwa kina mama bora. Tunawahitaji. Kaka Dani, wewe ni fundi, tunazo nishani za useremala. Kwa nini usije? Kama mzee hapa amejitoa, anahitaji kushare na sisi uzoefu wake. Baki umekaa wewe ni nani? Tatu, kwamba uko busy sana mra. Uko busy sana tatu. Mungu atusaidie. Tukitambua thamani ya hawa watoto wetu na jinsi tunavyotakiwa kuweka nguvu, kuwa na watu wabobezi katika maeneo tofauti tofauti. Mama Maduhu, tunahitaji wainjilisti wa kubeba mikoba yako. Njoo share uzoefu na sisi. Mungu awabariki kanisa. Pastor, Mungu akubariki. Kaigirwa na kusalimia. Maana nilimwambia nakuja hapa, akatoa ruhusa kwa niaba yake. Tuwapende vijana. Kizazi hiki kina mambo mengi. Bila kuweka nguvu tutaishia kusema wanaruka sana na tutagoma kutoa mawe. Toweni mawe, vijana wakutane na Yesu. Kwa jina la Yesu, amen.
Basi baada ya kuwa vijana, jamani, naomba tukae sasa vizuri, tupange kama mstari hivi. Baadhi wanaweza kukaa mstari hivi ili tuendelee na program inayofuata. Pastor pamoja na viongozi wengine waje huku. Naomba tupange mstari haraka haraka. Simameni hii upande wa kushoto na wa kulia ili hapo kubakie wazi.
Ndugu mtumishi wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu asifiwe.
Ahungi ishazima chaji na 3%.
Ndugu mtumishi wa Mungu aliye hai, ninapenda kuwakabidhi vijana hawa wavumbuzi, watafuta njia, vijana mabalozi, vijana wakubwa, Master Guide na SYL, ambao kwa leo wako tayari kutumika na wako tayari kufanyiwa huduma ya kutambuliwa rasmi katika kanisa la Mungu ulimwenguni kote.
Cheni ya kupiga picha. Piga picha nikiwa nachukua video. Sijui hajawasha kabisa lakini.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana Lake Tanganyika Field, mchungaji wa mtaa, vijana uliowakabidhi wamepokelewa na Mungu wetu mwema awatunze salama na kuwafundisha yote yatakiwayo kwa utumishi na wokovu wao, wazazi wao, ndugu zao na majirani zao. Amina.
Sisi vijana sasa tunamgeukia Roho Mtakatifu aliye nuru ya kweli, ambaye atawasha moto wa uhai kwa vijana wote katika chama chetu. Tunamwomba Roho Mtakatifu atupatie sisi vijana roho ya heshima, kusoma kwa bidii neno la Mungu, kuimba, kuwa na furaha, kujifunza, kuwa na ufahamu wa mema na mabaya na kuwa wema daima, kuamka katika usingizi wa kiroho na kutangaza ujumbe wa malaika watatu wa Ufunuo 14:6 hadi 12 kwa ulimwengu wote. Pia kuwa wanafunzi wa Yesu, kujiendeleza kiuongozi, ujenzi wa tabia, stadi za maisha na kujenga urafiki na roho na mahusiano mema na watu watuzungukao. Tunaomba Roho kufanya kazi kwa bidii, kung'aa kwa ajili ya Kristo, kujenga.
Hapo simama. AY moja. AY moja. AY moja jamani. Twende tuwai tukimbie na muda. Huu mshumaa mkubwa naomba umpatie pasta. Huo mkubwa kabisa. Alafu hii miwili naomba wapatie au hapo wazee. Tunakwenda kuwasha mishumaa, tunakwenda kuwasha mishumaa kama ishara ya kuwa tunakwenda kuzindua rasmi madarasa haya ya vijana wakubwa, yani AY pamoja na SYL pamoja na mabalozi. Pastor, karibu, kwa kuwa mshumaa utakwenda kuwasha mishumaa mingine kama kuashiria kwamba sasa Roho wa Bwana atawale kwenye haya madarasa mawili, yaani vijana wakubwa AY, mabalozi PCM pamoja na ambassador. Pastor, karibu. Mara baada ya kuwa imewashwa, basi itagusishwa hapo kama ishara ya kuwa madarasa haya mawili tumeyazindua rasmi, ambao ikiongozwa na mshumaa mkubwa ukiashiria Roho wa Bwana atawale katika vijana hawa ambao wako ndani ya kanisa. Basi mabalozi atakabidhiwa mshumaa mmoja, alafu pia na AY atakabidhiwa mshumaa mmoja kutoka kwa mzee wa kanisa. Chap chap ili twende na muda. AY pia utakabidhiwa huo hapo. Tageuka huku. Basi kama tulivyosema, hivyo ndivyo tunavyofungua madarasa yetu rasmi. Na mara baada ya hapo tutakwenda kupata ombi la kuwaweka wakfu. Aliyeandaliwa kwa ajili ya ombi tunamkaribisha sasa kwa ajili Ya kuweka pasta karibu kwa ajili ya ombi.
Basi na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, wewe ambaye ni Mungu wetu, muumbaji wetu na mkombozi wetu, kila mmoja wetu tumekuwa katika ibada hii ya pekee ya induction, tunasema jina lako na litukuzwe. Pamoja na hayo yote, programu zote zimekwenda chini ya uweza wako. Naomba sasa Roho Mtakatifu endelea kuwaka ndani ya mioyo yetu. Tumeusikia ujumbe, hebu ujumbe huu ukawe sehemu ya maisha yetu, na ya kwamba vijana hawa ambao leo wamekubali kuingia katika vyama vya wavumbuzi, katika chama cha watafuta njia, chama cha mabalozi AY, pamoja na Master Guide na SYL na wengine wengi ambao wameshuhudia tukio hili, tunaomba tunyenyekeshwe chini ya mikono yako. Na sasa katika utumishi huu tunajikabidhi wewe ukatufanyie kazi hizi. Viongozi watakapokuwa wakiwasimamia na kuwaelekeza, Roho Mtakatifu akangaze ndani yao. Wanachama watakapokuwa wakielekezwa, naomba akawafanye kuwa wepesi kuyashika na kuyatendea kazi katika maisha yao. Kwa vyovyote vile umetuita kuwa mabalozi wa mabadiliko, kuleta wengi kwa Yesu Kristo. Kwa kuwa umetupatia wajibu huu, naomba kila mmoja wetu akaipokee kazi hii kwa furaha na akaharakishe marejeo ya Kristo. Na Yesu utakapokuja ujitwalie kundi kubwa la wale waliokuchagua. Neema yako iwe pamoja nasi. Wabariki viongozi wote, bariki walioshiriki katika programu hizi, bariki washiriki na waumini wote. Kwa pamoja tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Basi tunashukuru vijana wameweza kwenda kukaa. Tunaendelea. Vijana sasa tunaweza kwenda kukaa. Basi tunakwenda kwa chama cha Adventure, chama cha Adventure, chama cha Adventure. Tupate mkurugenzi wa Adventure Samson Gwala. Shika hili lenye madarasa hiyo, utasogea hapa. Linyenyue kabisa uje nalo, linyenyue kabisa. Utalinyenyua. Wale Adventure walioandaliwa wenye madarasa sita, naomba waje hapa. Sita, madarasa sita. Madarasa sita ya wavumbuzi, madarasa sita ya wavumbuzi. Wale walioandaliwa madarasa sita ya wavumbuzi. Tutakwenda kusikia madarasa ya wavumbuzi, ama baada hapo tutasikia ahadi, tutasikia pia pamoja na sheria zao, afu nitawaambia kinachofuata. Mtu wa kwanza anakwenda kuanza.
Sisi wavumbuzi sasa tunamgeukia Roho Mtakatifu aliye nuru ya kweli, ambaye atawasha moto wa uhai kwa wavumbuzi katika chama chetu. Tunaomba Roho Mtakatifu atupatie sisi wavumbuzi roho ya heshima, kusoma kwa bidii neno la Mungu, kuimba, kuwa na ufahamu wa mema na mabaya, kuwa wema daima, kuamka katika usingizi wa kiroho na kutangaza habari ya malaika watatu wa Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi wa 12 ulimwengu wote.
Tutakwenda kusikia darasa la kwanza aliandaliwa. Karibu.
Mwanakondoo mdogo aliye na miaka 4 anawakilishwa na rangi ya bluu. Hili ni darasa la kwanza. Sisi ni wavumbuzi, tunagundua jinsi Mungu anavyotupa furaha ya.
Tutakwenda kusikia darasa la pili. Sogea, sogea kidogo, sogea, sogea. Darasa la pili.
Kinda la awali miaka 5 huwakilishwa na rangi ya
Mwe mnaangalia huko kwenye wewe tumeweka hicho kibao, mwe mnaviona hapo.
Hili ni darasa la pili la wavumbuzi. Tunachunguza upendo wa Kristo unaotoka katika familia yangu.
Anayefuata darasa la tatu.
Nyuki wa shughuli huwakilishwa nyuki wa shughuli miaka 6 huwakilishwa na rangi ya njano. Hili ni darasa la tatu la wavumbuzi. Huwa tunajifunza na kujishughulisha kufanya kazi katika kazi ya Yesu.
Amina. Darasa linalofuata.
Mwali wa jua miaka 7 huwakilishwa na rangi ya orange. Hili ni darasa la 4 la wavumbuzi. Tunajifunza adabu na utii ili kuishi kila siku na kung'aa kwa ajili ya Bwana.
Darasa linalofuata.
Mjenzi miaka 8 huwakilishwa na rangi za dark blue. Hili ni darasa la 5. Tunajikita kujenga tabia ya Kikristo na kuweka miili yetu imara kwa ajili ya utumishi wa wokovu.
Amina.
Mkono wa msaada miaka 9 inawakilishwa na damu ya mzee. Inawakilishwa na damu ya mzee darasa la 6. Tunajifunza kutoa msaada kwa huduma mbalimbali kwa ajili ya Yesu nyumbani, shuleni na jamii.
Tutakwenda kusikiliza ahadi pamoja na sheria za wavumbuzi walioandaliwa. Haraka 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 haraka, panga mstari.
Zifuatazo ni ahadi za wavumbuzi. Mimi Dorcas Joseph naanza na ahadi. Ahadi: kwa kuwa Yesu ananipenda, nitafanya vyema kila wakati. Mimi kama mvumbuzi nitafanya vyema shuleni, nyumbani, kanisani na kwa Mungu wangu. Ee Mungu nisaidie.
Tutakwenda kusikiliza sheria ya kwanza ya wavumbuzi aliandaliwa.
Sheria namba 1, kuwa mtii. Nitatii sheria za Mungu na kwa moyo mkunjufu nitafanya kile wazazi wangu na walimu wangu wataniambia nikifanye.
Anayefuata.
Sheria namba 2, kuwa msafi. Mwili wangu ni hekalu la Mungu, kwa hiyo nataka kuwa msafi. Sitavuta sigara, sitakunywa pombe na kutengeneza madawa ya kulevya. Mathayo 5 mstari wa 8.
Anayefuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Sheria namba 3, kuwa mkweli. Nitasema ukweli daima na sitajaribu kudanganya. Waefeso 4:25. Sheria namba 4, kuwa mwenye huruma. Nitatafuta njia za kuwafanya wengine wafurahi. Kamwe siwezi kumuumiza mtu.
Sheria namba 5, kuwa mwenye kuheshimu. Nitawaheshimu viongozi wangu na wale walio wadogo kuliko mimi.
Sheria namba 6, kuwa msikivu. Nitakuwa msikivu endapo mtu yoyote atakapozungumza nyumbani, shuleni na kanisani. Sheria namba 7, kuwa tayari kutoa msaada. Nitatafuta njia ya kumsaidia wala sio kusubiri kuulizwa mwasemaje.
Amina.
Sheria namba 8, kuwa mchangamfu. Sitanung'unika wala kulalamika ninapokosa njia au ninapokuwa na kazi ya kufanya.
Nitafanya adabu iwe tabia katika maneno na vitendo.
Amina.
Sheria namba 10. Nitakuwa mwenye kuheshimu mambo matakatifu. Nitamsikiliza Mungu kwa makini asemacho na aniambiacho. Nitatunza vizuri Biblia yangu na mali ya kanisa.
Basi mara baada ya kusikia hizo ahadi na sheria, tutakwenda programu ya kuvisha skafu. Wale adventure wanaoingia chama cha wavumbuzi, wale wanaoingia, sio wanaohama, wale wanaoingia kwenye wavumbuzi, wale wanaoingia,
Amen. Hallelujah.
hawa ndio wavumbuzi ambao wengine hawajafika, sijui wamekaa huku hatuelewi.
Hallelujah.
Hawa ndio wavumbuzi sasa wanaoingia.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. Hallelujah. Hawa walikuwa na miaka 3, sasa wanakwenda kuingia wakiwa na miaka 4.
Tupate wavumbuzi ambao wanakwenda kuwavisha skafu na kuwakaribisha mkurugenzi wa chama. Mkurugenzi wa chama tunaenda
Na miaka 3 sasa kwenda kuingia wakiwa na miaka 4, darasa la kwanza, kondoo mdogo.
Hawa ndio kwanza kondoo mdogo. Haya, tutawavisha skafu haraka haraka, tuingoondoka. Huku PF mkiwa mnajiandaa.
Amen.
PF mkiwa mnajiandaa.
Amen.
PF mkiwa mnajiandaa.
Amen. Amen.
PF wakiwa wanajiandaa.
Amen. Amen. Amen.
PF wakiwa wanajiandaa.
Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah.
PF
Amen. Hallelujah.
wakiwa wanajiandaa
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe.
kwenda kuwasha mishumaa. Tunakwenda kuwasha mishumaa.
Mzazi ambaye una mtoto ambaye hajavaa sare, hapo sasa unaweza kuona mambo atakavyokuwa kwa uzuri.
Tunakwenda kuwasha mishumaa sasa. Tunakwenda kuwasha mishumaa ya madarasa ya wavumbuzi. Pastor na yeye pia tunakukaribisha tena.
Muombe Pastor John Jagamo, mchungaji wa mtaa Mpanda,
Tunakwenda kuwasha tena mishumaa ya madarasa ya wavumbuzi. Tunakwenda kuwasha madarasa ya wavumbuzi. Tunakwenda kuwasha madarasa tena ya wavumbuzi. Tunakwenda kuwasha madarasa ya wavumbuzi. Wavumbuzi wale sita waje hapa. Wavumbuzi sita. Wavumbuzi sita, haraka haraka, wavumbuzi sita. Wavumbuzi sita. Sijamuona Gerard Aaron, sijamuona humu.
anakuja, yuko nje kidogo, anakuja.
Wavumbuzi sita. Wakati atapewa pasta ule mkubwa ambao ndio ishara ya kuwa sasa pasta atakaa katikati, ambapo mishumaa yote itakuwa inawashwa hapo kama Roho Mtakatifu atawale kwenye madarasa haya ya watafuta njia. Aaron Gerald sijamuona, amechelewesha. Aaron Gerald, muda unakimbia sana na tutakiwa tuwahi. Basi amekaa yuko mbali. Sasa huko watafuta njia wakiwa wanajiandaa kwa programu ya kuja kuwasha sasa hiyo mishumaa. Huko watafuta njia wakiwa wanajiandaa. Huko watafuta njia wakiwa wanajiandaa.
Amen. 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 Hallelujah.
Basi sasa tutakwenda kuwasha mishumaa.
Amen. Hallelujah.
Tutaanza na mtoto wa kwanza, ataenda anawasha pale kwenye mshumaa, alafu kishawashwa unaushika hivyo hivyo kama ulivyo.
Amen. Amen. Amen.
Anayefuata tena namba 2, unakuja hapa, unageukia huku.
Amen. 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 Amen.
Anayefuata
Amen. Amen. Hallelujah.
Huo mshumaa ni ishara tu kwamba Roho wa Bwana atawale kwa watoto hawa katika umri wao huu, katika umri wao huu.
Amen. Amen. Amen.
Anayefuata, hii ni moja ya ishara tu kama mishumaa hii, Roho wa Bwana
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
atawale.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Mzee wa kanisa Makoba atawasha pale,
Amen. Amen.
alafu atapata mzee wa kanisa wa Ngulu atawasha naye pale, alafu atapata mkuu wa huduma naye atawasha pale, alafu mara baada ya hapo atamalizia na karani wetu wa kanisa
Amen. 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 Hallelujah.
atawasha naye pale, karani wa kanisa, karani wa kanisa.
Amen.
Kwa hiyo tunatamani mwaka huu kama taa zinavyowaka hivyo, na Roho wa Bwana uangaze katika maisha hawa ya vijana hawa wavumbuzi. Bwana awabariki sana. Basi tutaweka pale mishumaa, alafu tutaingia chama cha watafuta njia bila kuizima, hivyo hivyo. Ataanza pastor ataanza kuweka katikati, alafu baadaye watafuata wa safi huko nyuma wataipanga pale pale katika pale pembezoni, mkono wangu wa kulia huku itawekwa hapo. Baada ya hapo tutaingia chama cha watafuta njia. Tunaomba mweke mishumaa hapo mezani, tuweke hapo mezani, tuweke hapo mezani.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa itabidi tukae huku kwa sababu tutawatumia tena kuja na kuondoka, tumbaki huku huku wote. Ana wavumbuzi, naomba mweke na nyinyi pale mezani. Chama cha watafuta njia, mkurugenzi wa watafuta njia, mkurugenzi wa watafuta njia, mkurugenzi wa watafuta njia, mkurugenzi wa watafuta njia.
Sisi watafuta njia tumeamua kumgeukia Roho Mtakatifu aliye nuru ya kweli, ambaye atawasha moto wa uhai kwa watafuta njia wote katika chama chetu. Sisi watafuta njia tunamwomba Roho Mtakatifu atupe roho ya heshima, kufanya bidii katika mambo yote, aidha kusoma neno la Mungu, kuimba, kuwa na furaha ya kujifunza. Mnasemaje?
Baada ya hapo tutasikilia sasa darasa la kwanza la watafuta njia.
Darasa la kwanza miaka 10, kuwakilishwa na rangi ya bluu. Hili darasa la kwanza ambalo hili darasa la kwanza rafiki miaka 10, wakilishwa na rangi ya bluu. Hili darasa la kwanza la watafuta njia, tunajifunza elimu ya uwiano ya afya ya mwili. Elimu hiyo hutusaidia katika kuwa wema kwa majirani zetu na kwa marafiki.
Darasa linalofuata
Mwenzi miaka 11. Hili ni darasa la pili la watafuta njia linalowakilishwa na rangi nyekundu.
tutakuwa mnaangalia kule kwenye kiambana,
Tunajifunza namna ya mazoezi ya mwili ambayo yatafaa zaidi ili kukamilisha ushirika wa Yesu Kristo.
Anayefuata, wakati wale wa sheria na ahadi wakiwa wanajiandaa.
Mgunduzi miaka 12. Hili ni darasa Mgunduzi miaka 12. Hili ni darasa la tatu la watafuta njia. Linawakilishwa na rangi ya kijani. Tunajifunza magunduzi. Mtu husaidia kupata magunduzi mapya katika kuchunguza dunia ya Mungu.
Amina. Anayefuata.
Msimamizi miaka 13. Hili ni darasa la nne la watafuta njia, wakilishwa na rangi nyeupe. Tunajifunza utafiti ambao hupunguza maneno mapya ya ugunduzi, kujifunza kusimamia ulimwengu wa asili wa kiroho.
Msafiri miaka 14. Hili ni darasa la tano la watafuta njia, Huwakilishwa na rangi ya damu ya mzee. Tunajifunza kupitia katika maelekezo na vitendo vya kimwili, kiakili na kitamaduni. Tunajifunza kupitia katika changamoto zinazotukabili vijana.
Amina.
Kiongozi, miaka 15. Hili ni darasa la sita la watafuta njia linalowakilishwa kwa rangi ya dhahabu. Tunajifunza ukuzi wa kibinafsi, wa kiroho na kuwaandaa watafuta njia kukuza ujuzi mpya na katika mbinu mpya ya kiongozi na maisha.
Amina. Walioandaliwa haraka haraka, walioandaliwa.
Mungu, nitakuwa mpole kanisa, nitazishika sheria za chama cha watafuta njia, nitakuwa mtumishi wa Mungu na haki za wanadamu.
Sheria namba 1, kushika somo la asubuhi na kuomba. Mimi kama mtafuta njia, nitasoma somo la asubuhi pamoja na maombi kwa wazazi wangu na kwa Mungu wangu. Ee Mungu nisaidie.
Sheria namba 2, kufanya bidii katika mambo yote, hasa katika ibada. Mimi mtafuta njia naahidi kufanya bidii katika mambo yote nikiwa nyumbani, shuleni, kanisani na kwa Mungu wangu. Ee Mungu nisaidie.
Sheria namba 3, kutunza mwili wangu. Mimi kama mtafuta njia nitajitahidi kutokuupa vitu vitakavyoharibu mwili wangu kwa kuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Sheria namba 4. Mimi kama mtafuta njia nitampenda kila mtu na kwa Mungu wangu.
Sheria namba 5, kuwa na adabu na utii. Mimi kama mtafuta njia nitakuwa na adabu kwa mtu yote ambaye anizidi umri. Nitakuwa mtii shuleni, kanisani na nyumbani. Ee Mungu nisaidie.
Sheria namba 6, kuheshimu nyumba ya Mungu. Sisi kama tafuta njia tunaahidi tutaheshimu nyumba ya Mungu, tutatulia tukiwa kanisani na tutafanya vurugu. Ee Mungu tusaidie.
Sheria namba 7, kufurahi daima. Sisi kama tafuta njia tutafurahi daima shuleni, nyumbani, kanisani na kwa Mungu pia. Ee Mungu tusaidie.
Sheria namba 8, kufanya kazi ya Mungu. Sisi kama tafuta njia tutafanya kazi ya uinjilisti kanisani na mahali popote pale ili kukamilisha kazi ya Mungu. Ee Mungu tusaidie.
Basi baada ya kusikiliza hizo sheria pamoja na ahadi, zoezi linalofuata inakwenda kuwasha mishumaa vile vile, litailika ile safu. Zoezi linalofuata ni la kuwasha mishumaa kwa chama cha watafuta njia, tukiashiria kwamba Roho wa Bwana katika mwaka 2025 utawale. Ataanza mzee wa kanisa Makoba, atafuata mzee wa kanisa Wambulu, pia atafuata mkuu wa huduma pale, atafuata na kaimu wa kanisa. Baadaye tutaendelea kama kawaida.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Wanaofuata Yusuf, geuka.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Anayefuata amen, haleluya.
Amen.
Anayefuata amen, haleluya.
Amen.
Amen, haleluya. Amen, haleluya. Kawasha mshumaa wewe kule.
Amen.
Amen, amen, haleluya.
Amen. Hallelujah. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen, amen, haleluya.
Amen.
Amen, amen, haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen, amen, haleluya.
Amen. Amen.
Mara baada ya kuwa tumewasha mishumaa kwa chama cha watafuta njia, nitamwalika sasa kiongozi wetu area coordinator wa field Master Masilingi kwa ombi.
La kutuweka wakfu. Karibu.
Kwa wale ambao mfahamu ni kiongozi wetu, ukiona sisi Master Guide kwa field nzima, yeye ndiyo anayeratibu shughuli zote za Master Guide na mikutano mbalimbali, anaitwa Masilingi Chilemeji. Karibu.
Kanisa, tusimame kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu na tuombe. Mungu wetu mtukufu, Mungu unayetupenda, ambaye umetufahamu hata kabla hatujatungwa katika matumbo ya mama zetu.
Enyi wanangu, sikilizeni, msiogope kwa neno hili. Mimi nimeushinda ulimwengu kwa ajili yenu. Hakuna hofu juu ya dhambi. Maneno haya nawaambieni, mlio wadogo msitende dhambi. Lakini ikiwa mmoja wenu akianguka, tunaye kuhani mwombezi wetu, maana Bwana